Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani ambayo ameteremshiwa mtume wetu Nabii Muhammad, ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa hudan lilmuttaqin. Anasema miongoni mwa sharafu zake, inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, yahadi, inamuongoza mtu, inamuelekeza mtu, lillati, kwenye lile jambo ambalo kwamba hiya aqwamu, hilo jambo ambalo Qur'ani mwenye kuifata, mwenye kuishi nayo, inamuongoza katika jambo lililo sahihi, katika jambo lililo la faida, katika jambo litakalompa amani katika dunia na akhera yake. Hiya aqwamu, hii kazi yake ya kwanza Qur'ani. Wayubashiru almu'minina, pia Qur'ani inatoa bishara kwa waumini wenye kuifuata, wenye kuiamini, wenye kuifanyia kazi. Qur'ani inatoa bishara kwa wao, alladhina ya'maluna salihati, waumini wale ambao wanaofanya matendo mema, matendo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja kutoa bishara Qur'ani, anna lahum ajran kabira, kwamba watu wenye kushikamana na Qur'ani na kuifanyia kazi, wakatenda matendo anayoyaridhia Allah, wakayaepuka yale aliyoyakataza Allah, Mwenyezi Mungu anawathibitishia anna lahum, kwamba watu hao wameshathibitikiwa ajran kabira, na malipo makubwa. Hiyo ndiyo Qur'ani aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammad. Hiyo ndiyo Qur'ani ambayo anaisifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwenye kuikamata na kuifanyia kazi Qur'ani hiyo, huambiwa mtu huyo ameongoka na atapita katika njia za sawa sawa. Inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, yahadi, inamuongoza mwenye kuiamini na kuishika na kuifanyia kazi, lillati hiya aqwamu, ay inna hadha alqur'ana alazima, Hakika ya Qur'ani hii tukufu, yahdi, inawaongoza watu liaqwami tariqi, katika njia ya sawasawa. Liaqwami tariqi, inawaongoza watu katika njia inayostahiki kupita. Wa awdahi subuli, inawaongoza watu kupita katika njia zile zilizo za wazi, njia zilizokuwa hazina viza na vizingiti. Walima huwa a'dalu wa aswab. Pia Qur'ani inamuongoza mtu kwenda katika lile jambo a'dal, lililo la uadilifu zaidi, wa aswabu, na lililo la sawasawa zaidi. Hiyo ndiyo kazi ya Qur'ani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaieleza faida yake kwetu. Aya inaendelea, wayubashiru lmuminina. Qur'ani pia inawapa habari njema wale waumini, alladhina ya'maluna salihati, waumini ambao wenye kufanya matendo mema. Imani bila ya matendo haina faida, na matendo bila ya imani ndiyo kabisa. Ili mtu afaidike kwa imani, lazima imani yake iambatane na matendo anayoyaridhia Allah. Katika Suratul Asri, Allah anautangazia ulimwengu kwa kusema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini imani yao wakaiambatanisha na nini? Waamilu salihati, wakafanya matendo mema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, hawa ndio hawamo katika hasara. Kwa hivyo Qur'ani hii wayubashiru lmuminina, inawapa habari njema wale wote walio na imani, alladhina ya'maluna salihati, waumini wenyewe wale wanaotenda matendo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba Qur'ani inawapa bishara wameshathibitikiwa na malipo makubwa. Ay wayubashiru lmuminina alladhina ya'maluna bimuqtadahu, wale wanaofanya matendo ambayo yamepelekewa na kuongozwa na hiyo Qur'ani, bil ajri alazim, inawapa habari kwamba wao wamethibitikiwa na malipo makubwa, fi jannati naim, katika mabustani ya neema au katika pepo za neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia malipo hayo siku ya Kiyama. Wa anna alladhina la yu'minuna, na kwamba Qur'ani imekuja kutoa habari vile vile kwa wale ambao la yu'minuna bil akhirati, wasioamini kiyama, kwa maana kuamini pepo, kuamini moto, kuamini kuhisabiwa na kufufuliwa na kadhalika. Qur'ani pia imekuja kuwapa habari. Mwenyezi Mungu anasema a'tadna lahum adhaban alima, hawa watu wasiokuwa na imani, wasioamini siku ya Kiyama, wasiofanya matendo mema kwa ajili ya siku hiyo, Allah anasema a'tadna lahum, tumeshaandaa kwa ajili yao adhaban alima, Tumewaandalia adhabu yenye kuumiza. Anasema mfasir, ay wa yubashiruhum, Qur'ani imekuja kuwapa habari bi anna liadaihim, kwamba wamethibitikiwa maadui wa Waislamu waumini, alladhina la yusaddiquna bil akhirati, maadui wa waumini ni wale wasioiamini akhira. Aliqaba alalima, imekuja kuwapa habari kwamba wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza, fi dari ljahimi, katika nyumba ya moto. Waqad jamaatil aya, na kwa ufupi hii aya imekusanya baina targhibi wa tarhibi. Kuna mambo mawili. Jambo moja, kuwaraghibisha waumini wazidi kufanya matendo mema, wazidi kuyaepuka maasi, kwa sababu wameshathibitikiwa na pepo kwa kufanya hivyo. Lakini imekuja vile vile kwa tarhib, kuwahofisha watu kwamba watu watakaokwenda kinyume na amri za Allah hayataishia hapa hapa duniani, bali wataonana na Mola wao siku ya Kiyama na atawalipa adhabu zilizokali. Kwa hivyo aya imekuja na mambo hayo mawili, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Atakayetaka sasa aamini na ayafanyie kazi yale yaliyokuja katika Qur'ani, kwa maana Qur'ani imekuja kutoa bishara, na asiyetaka na aendelee kuishi anavyotaka yeye, lakini aelewe siku ya Kiyama, katika lugha yetu ya duniani hakutakuwa na mswalie mtume, hilo halitakuwapo. Kitakachokuokoa na kukubeba mbele za Allah ni wewe kuishi na maamrisho ya Allah, na kitakachokuacha mkono ni wewe kutokuishi na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Huku nyuma hata watu wakisema kalale pema peponi kamanda, elewa haitakusaidia kitu kama wewe mwenyewe hukutanguliza kufanya matendo mema mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha waje katika maziko yako viongozi wa nchi zote za Afrika. Wacha waje katika maziko yako katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Lakini kama hukutanguliza kufanya mambo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, hayo yote habaa manthura. Na wewe kama utafanya matendo mema, hata kama usipate watu mashuhuri, ukazikwa tu na watu wa mtaani wakakukosha wakakuswalia, sema hata usiswaliwe wala usikoshwe, haikupatikana nafasi hiyo, wewe kwa mema uliokwisha kuyafanya hutokuzuilika kwenda katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, eti kwa sababu maziko yako walikuja watu malofa. Huu mashuhuri na wingi wa watu wa dunia usikushughulishe. Angalia huyu mtu anaondoka na nini, hilo ndio la msingi. Taib, aya zinaendelea. Subhanahu wa ta'ala anauelezea udhaifu wa wanadamu, anasema wayad'u linsanu bisharri, mwanadamu anapofikwa na tatizo, anapofikwa na jambo ambalo hilo jambo halikumpendeza, basi hujiombea mabalaa yeye mwenyewe nafsi yake, au iombea mabalaa familia yake, au huiombea mabalaa jamii yake. Duaahu bilkhairi, kama vile anavyoomba dua yake katika kuomba mambo ya kheri. Kwa nini mwanadamu hufika mahala akajiapiza na kujiombea mabalaa yeye mwenyewe? Allah anasema wakana linsanu ajula, Hakika si vingine sifa ya mwanadamu amekuwa mtu wa kuharakisha harakisha, mtu wa haraka haraka. Akiomba jambo fulani hajafanikiwa, basi yeye anaona bora yamfike, kwa nini niishi hapa duniani? Wa kana al-insanu ajula, mwanadamu amekuwa ni mtu wa haraka haraka. Sasa hiyo siyo sifa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisomesha hapa katika maana ya kumtaka mwanadamu asiwe na sifa hiyo. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi, ay yad'u bisharri ala nafsihi, mwanadamu huomba balaa lishuke juu yake yeye mwenyewe, kaduaihi laha, kama ile dua yake mwanadamu anayoiomba bilkhairi, kuiombea nafsi yake kheri. Ndiyo maana unamuona mwanadamu anaweza akazongwa kidogo ukamsikia karuka jumba la michenzani. Inawezekana mwanadamu kazongwa kidogo ukamsikia ananing'inia katika kamba. Hii ni tabia ya uharaka haraka wa mwanadamu. Ndiyo Allah anasema wayad'u linsanu, na hapa imezungumzwa insan. Mara nyingi insani ni wale waliokuwa hawana dini, ndiyo Mungu huwazungumza insani, na ndiyo wal asri innal insana. Insana ni wale wasiokuwa na dini mara nyingi, illa alladhina amanu. Kwa hivyo hapa ndiyo Mungu anasema wayad'u linsanu bisharri, mwanadamu huwa ana tabia ya kujiapiza, ya kujiamulia mabalaa ya hatari, duaahu, kama vile alivyo na tabia ya kuomba kwake huyo mtu kuiombea nafsi yake bilkhairi, kwa maana yad'u bisharri ala nafsihi, anajiombea shari na mabalaa juu ya nafsi yake, kaduaihi laha bilkhairi, kama dua yake kuiombea hiyo nafsi yake kuiombea kheri. Allah anasema wala ustujiba lahu fi sharri, kama huyu mwanadamu anapojiapiza na kujiombea mabalaa angelijibiwa kama yustajabu lahu fil khairi la halaka, angeliangamia mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu huwa hayuko hivyo. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema huwa duau rajuli ala nafsihi, anajiapiza yeye mwenyewe, wa waladihi, au anamuapiza mwanawe, inda dhajri bima la yuhibbu an yustajaba lahu, anajiombea na kujiapiza pale anapokuwa amezongeka kwa jambo ambalo kwamba la yuhibbu an yustajaba lahu. Anasema nini? Allahumma ahlikuhu, Allahumma dammirhu wa nahwahu, na maneno kama hayo. Wa kana linsanu ajula, na mwanadamu kitabia amekuwa mtu wa haraka haraka. Katika riwaya nyingine inasemekana aya hii iliteremshwa kwa kafiri mmoja anayeitwa An-Nadhr ibn al-Harithi. An-Nadhr ibn al-Harithi yeye na kikundi chake katika kumpinga Mtume na Qur'ani na Uislamu alifika kusema Allahumma in kana hadha alhaqa min indika, ikiwa hii Qur'ani, ukiwa huu Uislamu Akiwa huyu Muhammad, vitu hivi kweli vinatoka kwako, ni kweli mtume wako, ni kweli kitabu chako, ni kweli dini yako. Anasema hivyo Al-Harith ibn Nadhri, akamuomba Allah kwa kusema faamtir alaina hijaratan minas samai, ni bora sisi utuletee mvua ya mawe, lakini hatuko tayari kumuamini Muhammad. Haya ni maneno ya utovu wa adabu, wenyewe wakikusudia kumkatisha tamaa Nabii Muhammad. Kama kweli Muhammad ni mtume, kama kweli Qur'ani ni kitabu chako, kama kweli Uislamu ni dini yako, basi sisi ni bora utuletee mvua ya mawe tufe, lakini hatuko tayari kumwamini Muhammad kama mtume, wala hatuko tayari kuiamini Qur'ani kama maneno yako, na hatuko tayari kuamini Uislamu ndiyo dini unayoiridhia. Faamtir alaina hijaratan minas samai au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu nyingine yoyote iliyo yenye kuumiza, lakini sisi hatuko tayari kumfuata Muhammadi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wayad'u linsanu bisharri. Angalia, mwanadamu anaomba kuangamia yeye mwenyewe, duaahu bilkhairi, kama ile dua anayoomba kuiombea nafsi yake kheri. Huyo ndiyo mwanadamu. Kwa nini? Wakana linsanu ajula, siku zote mwanadamu amekuwa mtu wa haraka haraka. Na tukisema al-insan tumezungumza kwamba ni wale watu waliokuwa hawana imani, hawana dini, na ndiyo kule Mungu anasema innal insana halua, hakika ya mwanadamu ni mtu ambaye wapapara, mtu ambaye hana ithbati. Halua, maana ya halua nini? Idha massahu sharru jazua, akifikwa na mtihani, labda kaumwa, labda kashushwa cheo kazini, labda ameumiwa na mkewe, labda amefiliwa na mwanawe, jazua, anababaika tena. Watu wote wa mtaani wachawi, aliyokuwa anafanya kazi wote walikuwa wanamfanyia saboteji. Halua, innal insana halua, idha massahu sharru jazua, lakini wa idha massahu lkhairu manua, akifika mahala penye mchuzi mwekundu anaroga kwa uchawi wa aina zote, hapo mahala asije akaondoka manua. Mungu akawavua watu wenye dini, akasema illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimuna, isipokuwa watu wenye kuswali. Watu wenye kuswali hawawi halua, watu wenye kuswali hawawi jazua, watu wenye kuswali hawawi manua. Mswaliji anakuwa mkarimu, mswaliji anakuwa na utulivu, mswaliji anakuwa mambo yake kwa busara na hikma. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun. Kwa hivyo watu waliokuwa hawana dini ndio watu wenye kuchukua maamuzi ya haraka haraka yanayoweza kupelekea madhara katika nafsi zao au familia zao. Kwa mfano mtu amekereka, kwa mfano mtu kapata tatizo, yeye kama kiongozi wa familia anaamua kwenda kujiua, tuchukulie mathalan, naudhu billahi, anapokwenda kuua yeye, kuna wake wawili anao, ana watoto 10. Haya maamuzi ya kujiua yanaisaidia nini familia yake?
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.